Nyama umesahau sijuzi hapa imepita hii Idul Haji, Idul Adha. Amechinja Mubaraka tukapata lakini si na nyama. Mama mtu huyo. Kumekucha tena hapa, nataka nitoke kiguu na njia.
Hivi haya maji. Yaani umekosa jinsi ya kulimaliza hili swala haya maji kweli? Tumekuwa kama samaki. Tunaogelea tena humu ndani kuna mabwawa tena.
Maji nayaona na mimi sinalala umuuma. Lakini usisahau kuwa ni jambo la msimu tu. Msimu utakapokwisha maji yatakauka, taishi vizuri.
Kwa kama ni msiba sisi tunaogelea. Hakuna, yani hakuna ulichokiamua, hakuna mbadala mwingine haya maji kweli. Tumekuwa kama bahari, tumekuwa kama ziwa sasa.
Kwanza uongee na jazba isiwepo, punguza jazba, shusha jazba yako. Mimi mwenyewe najua kuwa kuna shida hii ya hii maji. Lakini kuna mipango nafanya, itakapokuwa imekaa vizuri basi tutatengeneza, tutarekebisha tatizo, taishi vizuri.
Hiyo mipango mpaka lini? Kila siku msimu, mara kitu hiki, mara kwani vipi baba? Haya leo hii ameingia. Sio tutalala nje sasa. Nimeshachoka jamani.
Mama wa mtoto, mke wangu, usiwe na shaka wala hiyo waka wako upunguze, usiwe na waka. Mimi mwenyewe nalala humu ndani. Mambo ya maji najua, tumekuwa kama vyura au samaki, ukishika mguu tu umekanyaga maji, hilo nalifahamu vizuri. Lakini mipango ya binadamu ipo tu kila siku, kwa sababu huwezi ukalala hivyo ukasema sina mipango, usifanye mipango, ina maana wewe unakuwa mfu. Lakini mimi mipango nayo, na kuna siku itatoboa, itakuja kuwa fedha, fedha yenye manufaa.
Hiyo mipango ni ya lini? Si miaka kadhaa, yani kila siku ni maji, mipango, mipango na mipango na mipango, lakini maji yanaingia. Tunaendelea kupita kwenye hayo maji kweli jamani. Mimi nimechoka. Yaani haya maji yashanichosha. Yaani nimeshachoka.
Sasa usichoke hapo. Ukianza kuchoka unanifanya mimi kichwa changu unanivuruga kichwa na akili. Kumekucha saizi, muda wa kuombeana baraka, heri.
Mimi ndo nishachoka.
Unachokaje sasa?
Mimi ndo nishachoka. Kila siku tunakaa kwenye maji, kila siku maji yanatuingilia kila siku.
Fanya mipango hapo.
Jamani, hii si 1500? Hii 1500 mimi naipeleka wapi mimi hii 1500? Genge gani jamani hii naipeleka mimi kweli?
Sio ushukuru kwanza kuipata 1500.
Jamani, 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 1500 mimi na mimi hali imeshanichosha.
Kusema umechoka mimi ndo unaponizungusha akili yangu.
Nimeshachoka mimi, siwezi 1500 mimi naenda wapi, genge gani jamani?
Sasa mimi hapa sina nyingine ya ziada, naitoa wapi? Mimi mwenyewe ninavyoona hapa natembea kwa miguu na unga kutoka hapa Kigogo mpaka kwa mkuu wa mkoa pale Ilala Bomba.
Sasa hii 1500 kwa sasa mimi nitaifanyia nini kweli hata kama jamani? Kweli.
Sasa sina, nafanya nini? Kumekucha, niibe? Niwe mwizi? Nikamatwe nifungwe?
Kwa nini?
Hebu jiongeze bwana. Chochote kitu hakikosekani. Wewe mwanamke bwana. Mwanamke ni tofauti kidogo na mwanaume.
Kweli. 1500 mimi nanunua nini jamani? Nanunua nini mimi 1500 jamani?
Utafanyaje sasa? Wataka kikubwa, kikubwa chenyewe sina, nafanyaje?
Nimeshachoka mimi kwa kweli.
Mtu mwema ukinipenda nitakupenda zaidi yako. He, Isha huyo.
Niambie dadangu.
Poa vipi?
Poa za siku.
Umetoboa pua?
Wewe dada wewe ndio leo ndo unaniona kweli?
Sasa jamani mimi naujua kwa sababu si uvae kipini. Unajua mimi muda mrefu sijakuona.
Umeyapatia udugu wangu.
Mwenzangu niapatie wapi?
Ninavyokuambia hivi ninavyokuambia, nilikuwa naenda kupanga mipango ya shughuli na mashoga zangu.
Mm. Mm.
Tayari shughuli iko lele lele.
Mm.
Haya niambie, maana unaniambia una shida, mimi mwendeni na laki hiyo na birthday ya udugu wangu hapa naenda kumtunza. Sasa sio ukaitaka hiyo hiyo sitokuelewa.
Mm. Dadangu ukiniona tu wewe unajua basi nakuja kwako na shida na pesa. Basi safari hii sina hata shida na pesa. Mwenzako hapa nina shida. Kila ninalolifanya bure. Sijui hata nimerogwa, yani sielewi. Kila nikienda kudanga, kila ninakoenda mwenzako sipati hata shilingi 100. Nikasema ngoja nikufuate wewe, maana najua mtu mzima dawa, unipeleke mimi nikapate mambo yetu, nipeleke kwa babu yani.
Sasa mimi unanieleza mambo hayo.
Eh.
Mimi mwenyewe mume wangu ametulia, ongei chochote kwangu, yuko hapa.
Ah?
Yaani asemi mimi bibi ninaanza kumuogesha, bibi ninaanza kumtilia kwenye chakula, bibi nina kumweka langoni za kuvuka, anaenda huko huko, akiona mwanamke yote anaona kama ameona sio amemwona mama yake mzazi.
Eh? Ah? Eh. Mm. Ah, wacha.
Atamani ni mimi tu. Yaani akitoka kazini ndani.
Mm.
Mimi hiyo mbona imeisha ndugu yangu, mimi huyo mimi hapa unavyoniona babu yangu mzee Fintan.
Mm. Eh.
Yaani huyo mzee ni balaa, mimi kipindi hicho miaka hiyo nilikuwa ninaumwa umwa, kumbe nataka nikabidhiwe kilinge.
Mm. Kumbe.
Nilikuwa nataka nikabidhiwe kilinge, mimi nikasema jamani mimi na kilinge wapi na wapi? Mimi kilinge nakiwezea wapi mimi jamani?
Mm. Mm.
Na mambo kibao nyinyi na mambo ya shughuli, maana na mambo ya huku, mambo huku nitaweza, ikabidi kile nani kazi tumkabidhi mdogo wangu wa mwisho.
Mm.
Ndio kilinge anacho na anatamba nacho.
Na anatamba nacho.
Alafu mdogo wangu sasa jinsi mdogo wangu kwa sababu uganga wake ndio kwanza mpya, yani hauna muda mrefu, hauna hata miaka miwili.
Halo, mle mle. Ai. Eh. Mm.
Yaani kidogo tu tayari mambo yashakuwa lele lele. Mimi nilimfanyia shoga yangu anaitwa Lulu, nikamwambia Lulu wewe njoo.
Mm.
Mdogo wako, mdogo wangu mimi ni mdogo wako wewe njoo.
Mm.
Akamfanyia, mbona nimepata mzungu Zanzibar? Yuko Zanzibar huko anaishi na mzungu.
Wacha. Ah?
Nikamwambia mwingine, yani kila mashoga zangu wanakuja vilio vyao ni mabwana.
Ah.
Lulu wewe kuna huko kaolewa nani Bagamoyo.
Mm.
Kaolewa na bwana wake Bagamoyo, anaishi na bwana wake kolele lele.
Ah. Mm.
Yaani mimi sina baya. Yaani kilinge hakina homa za usiku wala za mchana.
Una baya dadangu. Mm. Hasa na mwene siku zote hizi mbona ulikuwa ukuniambii ndugu yangu?
Sasa nakwambiaje? Mimi najua nyinyi watu wenzetu nyinyi mnajitia wazungu, hamna mambo ya ushirikina. Mimi nakwambiaje?
Wazungu. Na kile kijiti kama anacho kile cha kuweka mdomoni.
Yaani wewe unaongelea kijiti, sisi tuna vikorokoro vyote mama za kupaka, mama madua ya kupaka mama, ili ukipita mtaani upate kuonekana.
Unajua? Eh. Aha. Mm. Aha.
Mama na makorokoro yote, yani unachotaka wewe unanuia. Yaani kwa sababu mtoto wenyewe mdogo ana mke bado yuko sidi, unajua watu wazima wenye vilinge huku wanahangaikia huku, huku wanatongoza wateja, huku wana, lakini hana mtu yoyote ambaye anamtongoza, yani kaka kainama hivi muda wote, yani kwanza wewe mwenyewe ukimuona, yani kajipiga mivuto fulani, hata ukimuona huwezi kumtamani.
Mm. Mm. Eh. Mm. Ah.
Si watu wengine wanajipiga mivuto waganga watamaniwe, lakini yule hana neno.
Mm.
Mimi ndugu yangu kilinge ukipata hapa ninavyokuambia, na udugu wangu alikuwa kampata bwana Dubai, si Ulaya huko.
Eh.
Tausi wewe nakwambia Tausi bwana kampata, bwana analetea mbwembwe.
Mm.
Ndio nakwambia huyo pia anasafiri.
Mm. Mm.
Ngoja nijiandae, nimalize nitoke au tuende hivi.
Ah, tuondoke hivi. Maanake mimi watu yaani unanichelewesha. Tuondoke dadangu. Mm.
Ndugu wangu angalia.
Umezidi unene.
Taratibu wapi? Sauti zenyewe zimetoboka katikati.
Eh. Yaani nakwambia nikipata hiyo.
Ah. Oh, hatari. Ah. Na limenikong'ota. Ah.
Mume wangu kioo kimepasuka. Yaani kioo kimepasuka, yaani hata si yaani kioo kimepasuka hiki.
He? Bwana we. Hii kuwaje?
Sijui, yaani mimi nilikuwa nimekaa hapa nasikia huko ndani kioo kinapasuka. Nimeenda nimefagia vifaa vyake kingine ndo nimebakizia hivi.
Ama upepo umepita ndio hivyo tena, upanya upa bufu ikavunjika, lakini bado chaona hapa kinafaa kwa matumizi.
Mume wangu. Wanasemaga kioo kikipasuka huwaga ni ishara mbaya. Yaani inaonekana nyota zetu zimefungwa fungwa ndio maana hatufanikiwi
Ndio salala. Hizo ni imani potofu. Kwa hiyo kana kwamba hivi sasa tumepigwa juju,
kabisa. Kwa sababu kioo kupasuka sio ishara nzuri kabisa. Hata wazee wa zamani wanasemaga.
na ili huyo mchawi wetu apate nini kwenye hiki kijumba cha urithi, tena huku bondeni na maji, mvua ikinyesha, wewe mwenyewe unalalamika muda wote hapa kwamba maji yanajaa, tunalala kichwa miguu chini chapwa chapwa.
Au kweli wamekuroga wewe? Hivi kweli huamini kuwa wazee walichokisema ni sahihi kabisa? Eh? Hebu tutoke. Hata hao matajiri wana pande mbili, wana Mungu na kwa mganga pia.
Umeingia kwenye hata nataka useme astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 13.
Unakosea hivyo. Mungu hataki kushirikishwa. Mungu mwenyewe amesema hivi, kupata, kukosa, vyote ni mitihani tu, na yeye mwenyewe humpa amtakaye na kumnyima amtakaye.
Wewe kwani umerogwa?
Kukosa kwetu ni jitihada tu bwana.
Yaani sio bure, yaani wewe umerogwa. Watakuwa wamekufunika. Hichi kioo sio bure. Yaani nakwambia wameturoga.
Do do do.
Hichi kioo hakiwezi kupasuka peke yake. Yaani mume wangu umesharogwa, yaani umeshakuharibu akili kabisa.
Hiki kimetengenezwa na binadamu, kampuni fulani imetengeneza, kwa nini kisipasuke? Mfano kusema mchele ya mwana kulia kulia yeye, hiyo inaweza kuwa ni funzo fulani, lakini kwa kioo, mimi nikikitupa chini kikipasuka,
Ni ishara mbaya pia.
bana, hizo mambo hayo bana, achana nayo bana. Hizo mambo bwana, achana nazo bana. Wewe bwana, fanya maarifa kichokopo tu.
Twende kwa mganga. Yaani wewe utakuwa umerogwa, sio bure.
Njana ni uma kweli kweli.
Hii sio hali ya kawaida.
Ili apate nini bwana ni roho.
Mimi nakwambia tutoke, hii sio bure kioo kupasuka. Mimi nakwambia kioo hakiwezi kupasuka peke yake. Hii tumerogwa kabisa.
Mwenye kujitahidi atapata, ndio imesemwa hivyo.
Yaani mimi na imani wamekufunika, sio bure. Yaani wao wamekufunika kabisa machoni.
Nifinike na nini? Wala hawawezi hawa.
Yaani wamekufunika.
Acha hizo bwana, usiamini haya mambo. Funikwe na nani? Ili apate nini? Nyumba ya ulisi au apate huku nyumba maji mvua ikinyesha maji yajaa? Ndio ulipata miogo.
Ile 1500 ningepata. Nina miogo na maharage ya jana tu tunakula.
Mlo kamili huu. Chakula kitamu tu. Unajua mmea ambao ukiutupa tu hivi porini bila hata ya kuupalilia, kufanya chochote, kuweka mbolea, alafu ukajiotea wenyewe, ujue iko ni chakula chenye baraka ya Mungu.
Miogo hiyo.
Si mmea unaota wenyewe porini, ni chakula hicho cha Mungu.
Sijaikula nyama hata siku moja.
Nyama umesahau, sijuzi hapa imepita hii Idul Haji, Idul Adha, amechinja Mubaraka tukapata na sisi ni na nyama hapa.
Sasa siku ya sikukuu jamani, imepita miezi mingapi toka sikukuu imepita?
Wanadamu upende kuridhika. Na kwani wewe huna mahali pengine pa kunielezea mambo yako yoyote mpaka wakati wa kula? Hivyo ndivyo mfundisho na kungu lako. Unacheka cheka sana, utacheka tu. Nakupasha ukweli ili ucheke vizuri. Maana tukianza kula utatoa mada hii, utasema hili, mradi unikere, yani
Lakini no. Basi tutoke. Tena tutakuwa vijana. Wallahi mimi nakwambia hii somo letu. Yaani wewe umekaa mwili wa kitajiri. Yaani sisi hapa sisi ni matajiri fuka kazi mimi nakwambia.
sitaki. Umehama tena kwenye nyama, umekuja kwenye mambo ya waganga. Sijui nikufanye nini. Wewe aliyekuroga kakuumiza kwa kweli.
Sio kula miogo na maharage. Mimi nakwambia kweli.
Mimi na enjoy kula hivyo. Kwanza napata wanga, naongeza nguvu. Wali ukila kama kibakuli hiki cha wali ni sawa na mtu aliyekula sukari vijiko 14. Uliza wataalamu watakwambia. Kwa hapa sisi ndio tunakula sasa. Vitu vingine vya anasa tu.
Mwanangu amekuroga. Mimi nakwambia sisi yaani sio maisha yetu. Mimi nakwambia wallahi nakwambia. Haya sio maisha yetu.
Sitaki hizo habari za mambo ya waganga. Sitaki. Hebu niache nile. Mara ngapi lazima niambie sehemu za kuongea sizipo kitandani wapi mpaka nikufundishe. Mbona inakuwa hivyo bwana, unanitafishi bwana. Mtu anakuwasili kwa raha bwana. Maneno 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 maneno, hata ladha ya chakula uisikii mtu.
Kukumbusha kuomba.
Asante, endelea kula mwenyewe. Sasa binadamu gani usioambilika? Unaambiwa hivi fanya hivi. Jambo hivyo ni ache nile nishibe. Baadaye tunasema wetu kulala pamoja, niambie. Uko unapata kifuani. Baba za kifua uko unanieleza. Leo uko nakula tena waganga mara nyama mara nini? Asante, kula mwenyewe ushibe. Ndio nini sasa hivi?
Wewe utakuwa umerogwa kweli, mimi nakwambia. Yaani nikiongea tu madai tayari ushakasirika kweli.
Sitaki kwa sababu. Na afu namaanisha.
Kijana ndio unaongea jambo la heri mwenyewe tena kwa maisha yetu.